Okay, manabii na mitume wa TikTok, mimi nikiwa mmoja wao. Tuongee kitu hapa kidogo tu, dakika moja. Manabii wote tu tuongee kitu I'm not against anybody, but tuongee tu kitu hapa dakika moja. Kuna kitu kinaendelea, mimi sijui utaichukuliaje, lakini mtu uko live pale, mwingine hata umemwambia kuja na kamera yako, kuja na picha yako, amekuja pale, ako kwenye live yako, uko na watu hapo, wengine mmesaidika, uko na watu kama 300 wanakuwatch. Then mtu ako live pale na kamera yake, unaanza kumwambia shangazi yako, yule shangazi yako wa pili ndiye anakuroga, yule anti yako, yule mama yako, yule ndugu yako. Bas sasa unataka kwenda ng'ambo, anayekuzuia ni yule shangazi yako. Surely, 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 kusema ule ukweli, sisemi ni mashangazi hawarogi watu, sisemi mashangazi hawafanyi, lakini kukuja katika live kwanza kuongea kitu kama hiyo live, mtu aki na saa hii umebandika namba hapo, iko hapo, si ungengoja tu huyu mtu achukue namba uongee naye privately, umwambie hiyo, kwa sababu hauoni. Nimewahi kuwa na kesi kama hiyo, mtu amekuja anasema mtoto wake amemuita mchawi kwa nabii fulani kwa TikTok. Na hizi lives tunaingia saa zingine, mama ya mtu ana watch, labda huyo shangazi ana watch, labda watoto wa huyo shangazi yake wana watch, labda mambo kama yale. Sasa unapiga tu kelele, anayekuroga ni shangazi yako, anayekuroga ni nyanya yako, anaye na yuko pale labda hata anasikiza. Let us be sober. Unapotabiria mtu, kuna vitu sensitive, you don't just speak them online, you don't just shout. Shouting huwa haifanyi yule mtu sasa akainuka. Shouting kwa live does not change somebody. So manabii, mitume, maana tuko wengi sana, yes, so many of us, wengine wako hapa tu kwa sababu ya matumbo yao na mambo kama yale. Kushout na kuambia mtu umerogwa na shangazi yako, hiyo una bibi yako ndiye anakuendea kwa uchawi, ni bwanako, ninaona bwanako, ninaona certain things, use your head. Mwambie huyu mtu nione kando, tutaongea, nitakueleza hayo mambo na utasaidika. Tafadhali tuache mambo hii ya kuongea upuzi katika TikTok. Saidia mtu vizuri. Sijasema washangazi hawarogi watu, sijasema mawajomba hawafanyi nini, sijasema watu hawa, lakini in what way are you addressing that issue? Tumia hekima ile ambayo ulipewa. Acha kushout ni shangazi yako, unaanza kuleta vita katikati ya mtu na shangazi yake because amesikia. But kuna njia unaweza piga hiyo kitu bila hata hizo makelele na vituko. God bless you and I love you all. Okay.